Naitwa Dr. Festo James Mnyiriri. Kwa kweli kuhusu kazi, mama mjamzito anaweza akajishughulisha na kazi zozote zile ambazo zinamzunguka katika jamii au katika familia. Unajua, ujauzito sio ugonjwa. Ujauzito ni hali tu ambayo mama anaipata kwa kipindi na baadaye akijifungua inaisha. Kwa hiyo haimpunguzii au haimnyimi haki yake ya kuendelea kujishughulisha na vitu vidogo vidogo vile vinavyomzunguka katika maisha yake ya kawaida. Sema pale ambapo anakuwa labda anajisikia uchovu, anapokuwa anajisikia kuumwa, kama binadamu mwingine yeyote, ndipo anapohitaji usaidizi na uangalizi na mambo mengine ili kusudi kumsaidia asiweze kupata madhara zaidi kulingana na hali yake ya ujauzito. Kwa hiyo kuhusu kazi, kama ni kufua, kuosha vyombo, kupika, unaona bwana, vyote hivi mama mjamzito anaweza kaendelea kuvifanya pasipokuwa na tatizo wala shida ya aina yoyote ile. Kwa kazi ambazo hatakiwi kuzifanya, huwaga tunasema ni kwamba ni zile kazi ambazo ni nzito, kazi nzito na ngumu. Unaona, kwa mfano mama mjamzito anatembea umbali mrefu, unaona, kutokea Bomba Mzinga mpaka Cheyo kwenda na kurudi na mzigo, pengine amebeba mtoto, unaona bwana, au amebeba kitu, unaona. Hii sio mazoezi. Hii inaweza ikapelekea akapata shida zingine. Ndio maana unakuta kuna kina mama wale wanatokwa na damu ukeni wakati wa kipindi cha ujauzito. Ukimuuliza anakuambia jana nilitembea umbali mrefu sana, kwa sababu unakuwa unauchosha nini mwili. Kwa hiyo tufanye kwa kiasi ili kuendelea kuboresha afya zetu. Huyu mama ni mjamzito. Cha kwanza kabisa katika kufanya maandalizi ni lazima ajue ni tarehe ngapi ya makadirio yake ya kujifungua aliyoandikiwa na daktari au muuguzi alipoenda kliniki. Tunapoenda kliniki, kuna mahesabu ya kitaalamu huwa yanapigwa pale. Unaona bwana Robinson, ambapo sasa mama anaambiwa kabisa kwamba matarajio yako ya kujifungua ni yapi. Kwa ile tarehe ni vizuri mama mjamzito akaikumbuka kwa usahihi wake kabisa, ili kusudi aweze kujua kwamba ni lini anatarajia kwenda hospitalini kwa ajili ya kujifungua. Lakini maandalizi mengine ni kumwandaa mtu mapema wa kumsindikiza kwenda hospitalini wakati wa kujifungua, kwa sababu alishajua ni tarehe fulani, makadirio yangu ni haya. Kwa hiyo amwandae mtu wa kuweza kushirikiana naye kumpeleka hospitalini pale itakapohitajika, kwa maana amepata uchungu au amepata shida nyingine yoyote. Lakini pia ni lazima aandae mtu wa kubaki nyumbani kwa ajili ya kuangalia familia au mali zingine za familia wakati yeye yuko hospitalini kujifungua mtoto wake. Inasikitisha sana, mama amefunga milango, ameondoka na mume wake, amekuja hospitalini kujifungua, afu wanarudi tena nyumbani wanakuta redio imeibiwa, wanashindwa hata kufuatilia vipindi vyetu tena. Umeona? Kwa hivyo ili mali ziendelee kuwa salama lazima mtu abaki nyumbani. Lakini swala lingine ambalo mama anatakiwa kuliandaa ni fedha kwa ajili ya matumizi mbalimbali anapokuwa wapi? Hospitalini. Lazima awe na kihela kidogo cha akiba kinachoweza kumsaidia kukidhi mahitaji yake anapokuwa wapi? Hospitalini. Lakini jambo lingine, huyu mama lazima awe ameandaa vitu kama kanga, unaona bwana, nguo za kuvalisha mtoto baada ya kuwa amezaliwa, soksi, kofia, unaona bwana, vitu kama pamba pamba kidogo hivi, vitu kama taulo za kike za kutumia kwa wazazi ambao wamejifungua. Hivi ni vitu vya muhimu sana ambavyo anatakiwa awe ameviandaa mapema kwa ajili vitamsaidia baada ya kuwa ameweza kujifungua. Lakini vitu vingine ni mpira, ile carpet, kama carpet ya kutandika kitandani wakati wa kujifungua, zoezi zima lile. Naona ile mpira ni ya muhimu sana kwa sababu inamsaidia pia mama asiweze kuchafua vitanda vya hospitalini, lakini asiweze kulalia vitanda vya hospitalini kwa sababu vinalalia vinatumika na watu wengi sana. Kwa ukiwa na ile mpira inasaidia sana kuweka mazingira salama sana kwa mama na pamoja na mtoto. Nafikiri hayo ni vitu muhimu.
Sana. Akiwa navyo mama hata akienda hospitalini anajifungua pasipokuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Tunapokuwa tunazungumzia vifaa kama kanga, nguo, sabuni, sijui nini, vyote ambavyo nimevisema, sawa. Sio kwamba sasa huyu mama anunue vitenge na kanga mpya. Hapana, unatenga katika zile zile ulizonazo na kanga 10, basi andaa 5 zile ziweke pembeni kwamba hizi nitaenda nazo wapi? Hospitalini, kama huwezi kununua kanga mpya. Vitu vingine vidogo vidogo kama sabuni. Nafikiri tuna uchumi kwa kweli ambao ni mgumu, lakini kununua kipande kimoja viwili vya sabuni bado hatujafika hatua ya kufanyaje ya kushindwa. Lakini tunasema kwamba mama katika hifadhi yake, katika maisha yake ya kawaida, basi awe anatunza vya akiba kidogo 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 ambavyo vitaweza pia kumsaidia kununua na kumudu gharama ya kununua hivi vitu vidogo vidogo, kwa sababu vitu vyenyewe havihitaji fedha nyingi sana. Tunapozungumzia kama kipande cha sabuni, gharama yake nafikiri haizidi hata shilingi 1000. Naona. Kwa ni vitu ambavyo mama anaweza kaviandaa na akavitimiza kama atakuwa yuko serious kabisa, anataka kuwa na vifaa vyote ambavyo vinahitajika. Ndio, anaweza akatumia, lakini ni kutoa wasiwasi katika watu ambao wanaongoza kwa kuwa na nguo nyingi ni pamoja na kina mama. Yaani baba unaweza kuwa na suruali 5 6, lakini mama akawa na mafurushi ya nguo mpaka unashangaa. Kwa hiyo akawa kina mama kuhusu swala la nguo na maandalizi kama nguo kama hizi, yani usiwe na wasiwasi nalo, wana nguo za kutosha kabisa kabisa. Anaweza hata asirudie zile alizotumia mwanzo, basi akawa na hifadhi nyingine ya nguo ambayo anaendelea kuitumia kwa watoto wake. Kama kuna msikilizaji ambaye angehitaji kuwasiliana na mimi moja kwa moja, na shauri aweze kufika kituo cha afya Maili 5, pale ataweza kunipata kwa urahisi na tukakaa tukachambua mambo haya ya kiafya kwa pamoja. Lakini kwa yule ambaye anakosa nafasi hiyo, angependa tuwasiliane kwa njia ya simu, basi aweze kupiga tu kwenye namba yangu ya Vodacom ambayo ni 0758 96 33 34. Akipiga hapo atanipata moja kwa moja.